Hatimaye Wema Sepetu amemjibu mama yake juu ya taarifa alizozitoa juzi jana usiku bana, kupitia kwenye moja kati ya interview aliposema Wema Sepetu bado hajitambui, kwa maana hafai nafikiri kupewa vyeo ama nafasi kama ambazo wamepewa kina Jokate. Nafikiri kwa wewe ambao ulikuwa karibu na Hot Chamber unaelewa kile ambacho alizungumza mama yake na Wema Sepetu na nini, watu wakasema da, huyu mama tulijua juzi kwenye birthday kayamaliza, lakini bado anaendelea kumsema mtoto hadharani. Nitapita na jumbe za watu wengi tu hapa juu ya hiki ambacho kinaendelea. Hii ni vita kati ya mama na mtoto ambayo wataalamu wanasema ni vita baridi cause I don't know, mama anaweza kumrudisha mtoto kwenye mastress. Unajua juzi Wema wakati ametoka kwenye ile birthday anasema kwa mara ya kwanza alirudia tena kunywa pombe kwa sababu ameacha kunywa pombe muda mrefu, lakini ilimvuruga. Kuna jamaa mmoja akasema, da, Wema una mambo ya ajabu wewe. Yaani mama kukwambia boyfriend wako ahame nyumbani, wewe unaamua kuwa mlevi. Hivyo bana, maisha ndio yanakwenda kasi kiasi hicho. So mama yake na Wema sasa hivi amekuwa ni mtu wa kueleza hisia zake, namna ambavyo anajisikia vibaya kwa tabia za mwanae kwenye hii mitandao ya kijamii, kitu ambacho baadhi ya watu hawapendezwi, wanasema mama anamdhalilisha mtoto. Nitarudia kwa hiki wakati ninasoma ujumbe wa Wema Sepetu baada ya majibu ya mama yake mzazi alichoamua kujibu Wema na kujuza tu mtazamaji pia hii bukae kwa upande wako vizuri tu. Mama yake na Wema amekuwa mtu wa kimya muda mrefu sana, si mtu wa kwenye mitandao, naomba uikumbuke hii. Lakini ukimya wake umepelekea yeye kuwa atagi kwenye mitandao kwamba mbona hasemi lolote, mwanaye anafanya mambo ya hovyo, lakini mama ni kama amebariki, anaona sawa tu. So Wema amekuja sasa mama yake na Wema amekuja sasa kwenye mitandao, anaonyesha hisia zake, namna ambavyo afurahishwi na Wema anayoyafanya na mambo mengine mengi sana. Unafahamu pia kama Wema anatamani pia kupata mtoto mpaka sasa hivi, lakini bado vitu havijakaa sawa kwa upande wake. So anahitaji baraka pia za wazazi, kupunguza mambo fulani ambayo wazazi hawayapendi. Mambo ni mengi mtazamaji, nimekutoa wasiwasi pia kwa kukujuza. Ninasoma ujumbe wa Wema Sepetu kutoka kwenye akaunti yake mama kabisa hii ya Instagram. Then after that mission, mimi na wewe tutakuwa na mengine mengi sana ya kuyazungumza bandugu. Comments za wadau zinasemaje? Utazisikiliza pia kutokea hapa hapa mjengoni, nini ambacho kinaendelea. I'm happy today kuona upo karibu na Hot Chamber. Mimi enjoy kinoma noma, na hii ni good vibe pia kutokea hapa hapa Hot Chambani. Oi, samba hapa niite SMBA. Wakati huu nitumie tu hii nafasi kuingia kwenye akaunti ya Instagram ya Wema Sepetu na kuja na huu ujumbe kutoka kwa Wema Sepetu. Bandugu, endelea kuniandikia ujumbe kupitia press ya maoni hapo down, na hii ni Hot Chamber. Mimi naaminia kinomanoma kwenye nyinyi kile ambacho mnakifanya. Baada ya mama Wema kusema hivyo, watu wakimtagi Wema kwamba njoo uone mama alichokizungumza, Wema amekuja kuandika ujumbe huu hapa. Wema anasema let's sleep now but just a quick note. Fanya kile kinachokupa wewe furaha, ishi vile utakavyo wewe, as long as haileti madhara kwa mtu yoyote na uko na positive energy. Ishi tu. Life is too short to live kwa ajili ya kumfurahisha mtu mwingine, not yourself. Kila mtu afanye kile kinachomfurahisha yeye, nafsi yake, na sio kumridhisha mtu mwingine. Afu pia kupangiana maisha pia sio kitu kizuri. Ameandika too much sasa. Da? Nimesema pia kwamba hii inaleta matatizo kwa Wema Sepetu, lakini kwa mama yake pia, kwa hivi ambavyo vitu vinaendelea. Kama umenielewa kwenye huu ujumbe niliopita nao hapa, I think ni swala la muda tu kuona kipi ambacho kitatokea, lakini nafikiri hii kwa sasa hivi inaweza kuwa na madhara makubwa tu kwa Wema kuliko hata before tulivyofahamu, kwa sababu imefikia time ambayo sijui hata niseme nini, lakini embu tufanyeje sijui, lakini inaumiza kwa kweli, inaumiza. Sidhani kama ni picha nzuri kuendelea kufanya haya ambayo yanaendelea. Ujumbe wa Wema umeusikia vizuri tu, ametoa jibu, anasema hatoishi maisha ya kumfurahisha mwingine, lakini mwishoni amesema hii sasa ni too much. Wanasema too much is harmful, si ndio? Wewe unaitwa Taraji, unasema huna akili wala adabu, na in short wewe ni sikio lisilosikia. Kiukweli hadi umri huo ujitambui, kutwa mitandaoni. Wema unasikitisha sana. Baby anasema the akili kisoda is trying to impress his IG people. Da?
Mashabiki hamna aliyependa hiki ambacho Wema anakifanya. Yaani watu wanaona Wema kama amekuwa mtovu wa nidhamu. Editor, wewe unasema acha siasa bana, msikilize mama anataka nini. Lito unasema una radhi wewe, kwani umejizaa? Uhuru una mipaka Wema, kwa nini uelewi? Bamuli unasema mama anakosea mbele ya media, asiwe vile. Makata unasema sema furaha unailazimisha tu ila sio uhalisia. Anasema jamani, msisahau kuishi, dada yangu havunji sheria yoyote, yeye anaishi tu. Bana, wanasema kwenye msafara wa kenge mamba wanakosekanaje sasa? Huyu yeye anasema kwa hiyo unatuambia sisi au mama yako mzazi ndo anataka uishi anavyotaka yeye, afu kwa nini usimfate kwake umwambie? Yani Wema unapenda drama we dada mpaka unaboa. Wema anasema caption haituhusu sisi mashabiki zako. Mama Wema, ridhika na binti yako, acha kumdhalilisha, usitamani mtoto wa mwingine. Tumeumbwa tofauti kwa makusudi ya Mungu, basi usiharibu furaha ya mwanao kwa faida yako. Hizi ni baadhi ya jumbe bana za mashabiki wa Wema, lakini pia Watanzania wengine ambapo wamezungumza. Nimesema napenda kusoma jumbe za watu wengi cause huwa anapenda mawazo ya Watanzania wengine na vile ambavyo mnakuwa mnafikiria, inaleta raha. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber.